Hii ilikuwa ni ardhi ya pori tengefu na lina EN na lina title.
Sisi amekaa kwenye kamera anajua.
Kuna ardhi inamilikiwa na serikali kuu ndio kama hii, na kuna ardhi ya hifadhi na kuna ardhi inayomilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo kama mtu kakuuzia ardhi ya pori tengefu, huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kakuuzia kitu sio cha kwake, ni mwizi kama wizi wengine, kaiva kakuuzia shati ambayo sio la kwake. Tuachane na hayo, tusitafutiane uchawi, tutafungana. Sisi ni Watanzania, si ndio jamani? Yaliyopita yamepita, lengo wote tuishi kwa amani. Muendelee kutoa ushirikiano kama mlivyokuwa mnatoa zamani, na mimi nitakuwa kiongozi wa ajabu. Kuna mwananchi wa Msomera kazaliwa hapa, eneo lake pamoja alivamia eneo sio lake, lakini alilifyeka lote heka 10 kwa gharama zake. Leo namwambia ondoka, nampa mtu mwingine kule. Sio haki.
Sio haki kabisa.
Kwa hiyo hilo tutasema kama tutatoa eka tano tano wote, yule tulomkuta pale naambia bwana, wewe wa kwanza tuliokukuta ndio eka 5 zako hizi.
Na msio kiongozi.
Alafu yule mgeni mwingine tutampa eka 5, yule aliyoishia atachukua na lingine. Ombi langu, kwa sababu shamba hili lilikuwa sio la kwetu, lilikuwa la serikali, na kwa mujibu wa katiba tuliompa dhamana kwa kama ni trustee wetu, mdhamini wetu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara namba 2 kifungu kidogo cha pili inampa mamlaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuigawa eneo lolote anavyoona yeye inafaa, si ndio? Tofauti na nchi zingine, hii ardhi ni mali ya umma, si ndio? Sisi wote tuliopewa hati miaka 33.